Sisi shabaha yetu ni kuto tu kushinda mataji ya Tanzania, lakini kuingia kwenye Champions League na kushindana na klabu kubwa, na hatimaye shabaha yetu ni kushinda Africa Champions League. Tumepita kwenye wakati mgumu. Kwa nini uwekezaji umechukua miaka 4, na kwenye hii miaka 4 nimewekeza zaidi ya bilioni 22 na sasa hivi nimewekeza bilioni 20 nyingine, so you're talking almost 10 and $20 million. Kwa hivyo niko serious kwenye uwekezaji wangu. Mpira ndio mchezo ambao unapendwa sana, na sasa hivi tuna struggle kwenye budgets, kwani kila mwaka budget yetu ukiona kwenye miaka 4 budget yetu tumetoka 600%. Kwa hivyo bado mpira unahitaji pesa. Kwa hiyo sasa lazima turudi kwenye focus. Unajua ukianza kudilute, kuanza kuwekeza kwenye mfano boxing au ukiwekeza kwenye tennis au ukiwekeza kwenye golf, maana yake una dilute focus yako kwenye mpira. Of course huko mbele na nia ya kuwekeza kwenye riadha mfano, nataka na nia ya kuwekeza kwenye boxing, lakini kwa sasa hivi focus yangu ni mpira wa miguu na Simba. Nitoe shukrani kubwa sana. Unajua wana Simba, wapenzi wa Simba, washabiki wa Simba, wanachama wa Simba, kwanza tusingefika hapa tulipofika bila wao. Na niwashukuru wachezaji pia, kwa nini wamekuwa wamejitokeza kwa wingi kusupport timu yao. Mimi ushauri wangu kwamba lazima tuwe na utulivu, tuwe na mshikamano. Mtuamini sisi kama viongozi kwamba tunahangaika, tunatoa jasho letu, damu letu, machozi yetu, pesa zetu, muda wetu, ili kufanyikisha Simba iingie kwenye next level. Kwa hivyo mimi naomba washabiki kwamba kelele za hapa na pale watulie, watulie, wajue kwamba wana viongozi mahiri ambao wana muono wa mbali, wana dira, wana shabaha kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo naomba tuwatunge mkono, wajitokeze kwa wingi kwenye mechi zetu, waisupport team, waisupport wachezaji, watusupport sisi kama viongozi, na tukiwa na mshikamano huo, mi naona Simba itafika mbali sana.